Alright, so baada ya muda mrefu sana leo nawaletea zile couples ambazo ni couple pendwa halafu ni couple nzuri za mastaa. Nadhani umeshamuona madam hapo kwenye screen yako, hopefully unaelewa sasa nazungumzia nini. Katika couple ambayo imekuwa ni couple yenye furaha na amani bila kujali waje wanazungumza nini, basi ni couple ya Wema Sepetu pamoja na Whozu. Of course hawa watu bwana, couple yao ilivyoanza maneno yalikuwa ni mengi. Binafsi pia nilishangaa Wema amepata wapi huu ujasiri wa kuweka public mahusiano yake na Whozu, kwa sababu itaonekana kwamba Wema alikuwa anamtaka Whozu since yuko na Tunda. Lakini Wema hakujali lolote na akafata moyo wake unachotaka. Unajua kadri siku zinavyozidi kwenda, umri wako unavyozidi kuwa mkubwa, ndivyo unavyozidi kugundua kwamba wewe kwanza, yani jipe nafasi ya kwanza wewe, then ndo uangalie watu wengine. Sasa kama kitu kinakupa furaha kwenye moyo wako, just do it, don't care about others, au wengine watakuja baadaye. So Wema alijali furaha yake kwanza na akagundua kwamba akiwa na mahusiano na Whozu basi furaha yake itakuwa imekamilika. Sawa? Kwa hiyo Wema akaamua kuingia rasmi kwenye mahusiano na Whozu na kuya-introduce kwenye social media mpaka sisi tukafahamu, na mpaka sasa hivi wamekaa kitambo kidogo na hatuoni ngendembwe wala vurugu zozote ambazo zinaendelea kwenye mahusiano yao. So unaweza count ya mahusiano kama ni mahusiano yenye furaha, mahusiano pendwa, yanapendwa pia na watu wakiposti. Ukiangalia posti zao wakiwa wameposti kama couple, waga wanapata comments nyingi sana. Kwa mfano, hii tu hapa imepata comment 1000. Hii ni posti kutoka kwa dada yetu Wema Isaac Sepetu. Wakati posti nyingine za kawaida unaona comments zinakuwa kama 200 hapo. Umeona kuna hii na 200, kuna hii na 500, lakini kwenye hii posti ambayo yuko couple na Whozu basi comments zimefika buku. Hii ni kutokana na watu wanaokubali sana. Halafu kuna hii hapa couple hii. Hii ni couple ya Mutra. Nadhani wale wapenda tamthilia wengi mtakuwa mnamfahamu huyu kaka. Yuko hapa na mke wake, nadhani wamefunga ndoa hawa, ni mke na mume halali kabisa. Na hawa bwana mara sio watu wa kutrendi na wala sio watu wa kiki, sio watu wa kutafuta attention, ni watu ambao kapo yao iko imepoa, iko pale na adabu na heshima zake. I say wapewe maua yao sana. Wakati wanafunga ndoa, nimekumbuka walifunga ndoa na kuliibuka maneno, watu wakawa wanasema kwamba sorry, kulikuwa na watu wanazungumza na kusema kwamba bwana, mbona huyo Mutra ameoa mwanamke wa kawaida sana, yeye ni handsome sana, alitakiwa kupata mwanamke pisikali sana.
Unamaanisha nini?
Lakini mimi nadhani Mutra ana akili zaidi kuliko watu waliokuwa wana comment. Watu wanashindwaga kuelewa tu kutafuta ama kupata mwenza wa maisha is not all about beauty, ni ile yule inner person yule ndio ambaye unakwenda kuishi naye. So unaweza ukaolewa na mwanaume mzuri ama ukaoa mwanamke mzuri, lakini kama kichwani yuko empty, basi ujue unaenda kuteseka maisha yako yote. So Mutra akawa ameligundua hilo, so akaoa mwanamke wake wa kawaida tu. So mimi naona ni mzuri yule msichana. Sasa sijui kwa nini watu wao wanamuona namna gani, kwa sababu inawezekana tafsiri ya mzuri iko tofauti katika kila sehemu au kwa kila mtu. Kuna watu wanatafsiri kwamba ili uwe mzuri lazima uwe mweupe, pengine kwa sababu yule msichana ni mweusi ama ni maji ya kunde, watu wakadhani ama watu wana count kama sio mzuri. Anyway, wacha tupite kwenye account ya Instagram ya mwanadada tuone kama amejiposti. Oh, ameposti sana biashara. Huyu ndio mke wa Mutra ambaye watu wanasema eti sio mzuri. Jamani, hivi wana ulemavu wa macho ama ni nini? Mwanamke pisi imetulia, pisi imesimama, unasemaje sio mzuri? Of course binafsi namuona ni mrembo sana ambaye amechagua kuwa natural, hajataka kujichubua wala kujiongeza ongeza makolokolo mengi, na muda mwingi unamkuta yuko hana makeup kama hivyo. Sasa hao mnawataka nyinyi, mnataka wale watu ambao muda wote na makope marefu, makucha marefu, wamejichubua, ma makeup manini, ndio mnaowataka nyinyi. Anyway, Mutra amechagua mama wa mtoto wake, hajachagua Slay Queen kuja kuslay Instagram. Sawa? Kwa hiyo ili uwe mama, huwezi kuwa muda wote wewe una slay, huwezi kuwa muda wote una hiyo wigi kichwani, una hiki una kile. Try to be a mom, halafu utakuja kunielewa hapa. Yes. Usione tu watu wanajiposti posti Instagram wakiwa ni mama, alafu wana slay. Jamani, vile vitu vinafanywa for just a time, alafu baadaye wanaenda kwenye maisha yao ya kawaida.
Hapa tayari dukani unakuwa ushaondoka, yaani nakuwa naanza kuposti status. So naomba niombe radhi, ukihitaji kuona nguo kwa haraka.
Okay, sasa kingine kizuri ni kwamba huyu msichana anaonekana na akili kwa sababu Instagram yake ndo hii na vinavyopostiwa humu ni biashara kama unavyoweza kuona. So sio mtu wa mchezo mchezo yani. Kwa hiyo Mutra mimi naona yuko sahihi sana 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 kuweza kumuoa huyu dada, na kapo yao mimi naipenda binafsi, lakini pia I hope watu wengi wanaipenda, achilia mbali hao wenye roho mbaya. Unajua ukiona watu wengi wanaponda ponda na ukiangalia profile ambazo zimeponda ujue ni wanawake. Na ukumbuke kwamba Mutra ni handsome boy. Sasa utanielewa hapa nazungumzia nini. Pengine wao walikuwa wanaitamani hiyo fursa na hawajaipata, na ndio maana wakawa wanazungumza sana. So kapo yangu ya pili ambayo ni kapo pambe sana ni kapo ya Mutra, na muende mukamuungishe mke wa Mutra. Jamani, anauza hivyo vi night dress vizuri kweli kweli, hizo nguo za kulalia, mukamuungishe. Kapo nyingine ambayo ina trendi lakini pia ni kapo pendwa, ni kapo ambayo watu wanapendana. Of course nazungumzia huko public, tunaona wanapendana. So hatujui wakifunga mlango what's going on, lakini sisi tunazungumzia kitu ambacho tunakiona. Ni hii kapo ya Esha Buheti pamoja na mume wake halali kabisa, anaitwa nani? Waziri, eh? Yes, ni mcheza mpira huyu. So hii kapo bwana, wakati wanafunga ndoa maneno ilikuwa ni mengi, watu wakawa wanazungumza kwamba Esha, mbona umeolewa na mtoto? Kila mtu akawa anaongea lake, unajua, lakini watu wanachoshindwa kuelewa tu ni kwamba moyo wa mtu ni kichaka, au sio? Alafu mwisho wa picha msimchagulie mtu mume wakati hamuendi kuishi naye nyie. Sawa, mwisho wa picha anaenda kuishi na yeye. So lolote litakalotokea yeye atawajibika nalo huko ndani ya ndoa. Sasa wewe unavyotaka aanze kuolewa na labda mheshimiwa, kwa sababu Esha yuko kwenye age fulani hivi, alafu yuko na status fulani, unataka awe na mtu fulani hivi, wakati hujui kwamba huyu jamaa ana handle vipi situation za Esha. Unakuwa design kama unazingua. Jamani, punguzeni comments zenu kwenye page za hawa mastaa. So tunaheshimu sana kila mtu anachokichagua, na tukiangalia picha ya Esha hii ambapo ana smile, yani uso wake umejawa nuru, umejawa furaha. Bwana, mapenzi ni mengi, mahaba na huba ndio usiseme, basi unagundua kwamba yuko katika ndoa yenye furaha. Unajua ukiwa na ndoa ambayo haina furaha, ndugu yangu, hata kupiga picha kama hizi inakuwa ni mtihani, yani inakuwa ni mtiti. Lakini ukiwa kwenye ndoa ambayo inakupa furaha, amani, ushirikiano, bwana, mapenzi ya kweli, basi inakuwa ni easy sana kuweza kuambatana na mtu wako hata kwenye public areas ama kupiga picha na kuziposti. So kuna wengine waga wanafanyaga hivi ili kuweza kufanya watu waweze kuwa discuss wao kwa namna tofauti. Yani anajifanya na furaha lakini nyuma yake ni ana huzuni na uchungu mkubwa, lakini anajaribu kuaminisha watu kwamba yuko sawa. Japokuwa mimi siamini kama hili liko kwa dada yetu Esha Buheti. Tukirudi huku tunakutana na couple ya Masanja Mkandamizaji, na good thing leo bana, couple zote ambazo nimekuletea ama almost zote ni couple ambazo zimefunga ndoa halali kabisa na Mungu anawatambua. Sasa ukiangalia Masanja utagundua kwamba hata kwenye Instagram yake amekuwa akimposti sana mke wake. Hii ikiwa inamaanisha kwamba anampenda mke wake. Kitu unachokipenda kiukweli utakipa kipaumbele, utakikumbuka na kukiwaza mara nyingi, na hiki ndio ambacho Masanja amekuwa akikifanya. Na uzuri ni kwamba huyu mwanamke wake yuko na habits kama zake mwenyewe. Wote ni watu wa Mungu, anajua kuomba, anajua kuhubiri, na ukizingatia Masanja ni mchungaji, so zile nyakati ambazo Masanja anakuwa hayupo, basi mama mchungaji anashika nafasi vizuri kabisa na kuweza kufanya kazi vizuri, na hivi nadhani ndio vinavyochangia Masanja kuweza kumpenda zaidi mke wake, kwa sababu anamsaidia, wanapendana, wanajaliana. Hata ukiangalia katika kile kipindi cha matatizo ambapo waliingia kwenye skendo mbili tatu, utagundua kwamba Masanja alikuwa yuko katika upande wa mke wake, alimfariji mno kwenye media. Mliona watu waandishi wa habari walitakaga kuleta chokochoko, lakini Masanja alimkingia kifua mke wake ili hujapata kuona. Lakini pia hata ukiangalia hizi appearance ambazo wanaziweka public kama hivi, utagundua bwana, hapa kuna mapenzi mazito.
Naomba uelewe kwamba tunakupenda na tunakutakia mema. Barikiwe.
Unanielewa? Kwa hiyo katika couples ambazo ziko vizuri hapa Bongo za mastaa, couple ya Masanja hatuwezi kuacha kuitaja kwa sababu tunaona mfano ni mzuri, na pengine wanaume mngejaribu kuiga huu mfano basi mngetisha sana. Mwanamke wako amekosea ama kuna watu wanamuaccuse kwa namna yoyote, mtetee hadharani. Halafu nenda naye ndani ukafanya uchunguzi wako, kama kweli anahusika basi utamalizana naye huko. Ukitoka nje mtetee.
Au sio? Kwa sababu akidhalilika yeye umedhalilika na wewe. Mwisho wa picha kunakuwa hakuna maana yoyote ya wewe kuweza kusimama upande wa wale watu wanaomshambulia, kwa sababu utaongeza depression kwake, mwisho wa siku unaweza hata ukampoteza. Lakini kitu ambacho alikifanya Masanja kinathibitisha kwamba huyu jamaa ni gentleman na anafaa kabisa kuwa mchungaji, kwa sababu aliweza kuimudu ile situation kwa namna yake. Huku tunakutana na Faima pamoja na Rayvanny. Yes. Katika couples ambazo nimekuletea ni hii tu ndio ambayo haijafunga ndoa. So wamesema kwamba soon tu wanaingia katika swala zima la ndoa, kwa hiyo mkae kwa kusubiri, kwa sababu very soon Faima na Rayvanny wanakuja kuoana. Ila Wanyakyusa jamani, tuna mikono mieusi jamani. Anyway. Basi sawa. Kwa hiyo hii couple ya Faima na Rayvanny imekuwa iko strong kwa sababu nyi wenyewe mmeona pia mambo ambayo waliweza kuyapitia hapo katikati, lakini mwanadada Faima amepambana mpaka amehakikisha familia yake, yaani baby daddy amerudi mikononi mwake na mtoto wake anakuwa karibu na baba yake na maisha yanaendelea. So maua apewe mengi sana Faima kwa kuhakikisha anarudi kwa ama anamrudisha Rayvanny kwa namna yoyote ile, na ile interview ambayo alifanyaga kipindi kile na ikajiga kutrendi baadaye kuachwa, ambapo alisema kwamba hawezi kuachwa na Rayvanny, basi sasa hivi ndio inaonekana sasa ndio inaongea kwamba okay, kumbe dada alikuwa serious huyu. Rayvanny ataenda nje tu lakini atarudi, maana pale ndio nyumbani. Lakini swala zima la kuachwa kwa Faima hilo halipo. So kongole sana kwake na tunamwombea kila laheri na hiyo ndoa ambayo wametuahidi kwamba mwakani itafungwa basi iweze kutimia, sie tuende kwenye hiyo harusi. Hizi ndoa nyingine ama mahusiano mengine mimi wala sitayachambua sana kwa sababu ni mahusiano ya hivi juzi, na of course nyinyi wenyewe mmeona tayari jinsi gani ambavyo watu hawa wamekuwa wakipendana, mmeona ndoa yao, mmeona kila kitu. So ndoa ya Nandy na Billnass nayo pia imekuwa iko vizuri sana, though bado ni changa. Sasa hivi iko na karibia mwaka mmoja ama mwaka mmoja na okay, wameshafanya anniversary tayari, iko na mwaka mmoja na miezi kadhaa. So acha tuendelee kuwapa muda kwa sababu hao wengine ambao nimekuletea hapo wameshakaa muda mrefu sana kwenye mahusiano, lakini kuna hawa ambao ni wapya na wenyewe pia tunawapa kongole sana kwa sababu wamethubutu, wamejaribu na pia wameweza. Unajua swala zima la kuoana mnapokuwa wasanii sio kitu rahisi, si kitu easy. Mnakuwa na maisha yenu ya mahusiano, alafu kuna maisha ya mashabiki ambao wanataka kujifanya wao ni wakwe na mashemeji kwenye mahusiano yenu. So hapo kunakuwa kuna mambo mengi hapo ndani, na kuna ndoa ambazo tayari zimeshavunjika, kuna mahusiano yashavunjika kwa sababu ya watu wengine ambao wako nje tu huko, sio mnanielewa? Lakini kwa Billnass na Nandy mambo yanaendelea kuwa mazuri siku hadi siku. Sasa dada yako Elizabeth Michael, yeye ndoa yake bwana waga hataki kabisa mambo ya kuja kujianikanika huku public. Yeye mambo yake yanaishiaga nyumbani. Mambo yake yakiisha nyumbani huko, kama una ugomvi atamaliza huko, lakini akija kwenye social media kiukweli waga anakuwaga mtu mwingine. And I hope mara nyingi anakuwaga ni mtu wa masihara sana. Linaweza likatokea jambo ambalo liko serious kweli kweli linalohusu ndoa yake, lakini mkienda kumtrigger kwenye comment utakuta anakujibu kimasihara mpaka unajiuliza kwa mimi ndio chizi au? Na mnakumbuka kipindi kile ambacho ilitokeaga ile kashikashi ya Diamond kusema kwamba Elizabeth na Rayvanny sijui kimetokea hiki, kimeenda kimerudi. Tulitegemea kuona labda Majizo na Lulu kuna kitu kitatokea huko Instagram, lakini tofauti na tulivyodhania mambo yalikwenda tofauti, hatukuona chochote na wakaendelea kuwa vizuri. Juzi tumemuona tena Ruby anazungumza vitu vingine ambavyo sio vizuri kiukweli kuelekea kwa bosi Majizo kama ambavyo mwenyewe alikuwa anamuita, na watu wakategemea labda Lulu atapaniki, Lulu ataandika kitu kwenye Instagram, lakini haijatokea hivyo. Hii inaashiria kwamba ni kwa namna gani hawa watu wako matured, na pengine watu wengine iwe star ama sio star, unaweza ukapata mfano wa kuiga hapa. Angalia maisha yako ya mahusiano yako yanaendaje pale mnapopata matatizo ama majanga. Bwana, angalia unayatatua vipi, na kama hujui namna ya kuyatatua basi ishi, yani jaribu kujifunza kutoka kwa hawa watu, the way ambavyo wana handle situation kama hizo ambazo zimeweza kutokea na hazijateteresha ndoa yao. Of course pengine zinaweza kuwa zimeteteresha lakini hawajaleta public. So wewe mwenzangu na mimi huna platform ya Instagram ambayo ina watu wengi. Sasa ukitetereshwa kidogo tu, basi ndugu wote watapigiwa simu kusimuliwa tatizo la mahusiano yako. Hiyo inakuwa sio njia nzuri ya kuweza Kuweza kusolve matatizo ya mahusiano yako. Sana sana unaongeza tu, kwa sababu wewe ukija kusameheana na mpenzi wako na ulishamwambia mama yako kwamba oh, bebi wako alikufanyia hiki na hiki na kile, kumbuka kwamba wazazi wako hawatomsamehe. Wewe umemsamehe, lakini wazazi wako watakuwa wanamwangalia kwa jicho lingine. So kongole pia kwa Lulu na apewe maua yake, kwa sababu mara nyingi ndoa ama nyumba inashikiliwa sana sana na mwanamke, na mwanamke akileta mambo ya ajabu, kuachwa ndio rahisi sana, ama kuachika ama kuvunjika kwa ndoa. Bwana, mwanamke mpumbavu ataivunja ndoa yake kwa mikono yake mwenyewe. Haijasema mwanaume mpumbavu, ila ni mwanamke mpumbavu. Lakini precaution guys, sijasema kwamba ukikaa kwenye ndoa ya mateso basi uvumilie tu kama Lulu, uvumilie tu kama sijui nani. No, ndoa ikiwa na mateso, make sure una move on. Na mateso sio tu lazima uwe unapigwa, hata kuumizwa kihisia, hayo pia ni mateso, tena yanaweza kukupelekea kifo kwa haraka kuliko hata kupigwa. So kama mtu hakujali, hakuheshimu, hakutunzi, yani jitu tu alieleweki, yani linakufa, liko toxic, move on bwana. Yani unaizungumza kwa ujasiri wa hali ya juu. Wadogo zetu wa miaka ya 2000 mtakuja kutuelewa mkishafikisha miaka 27, 28 huko. So right now mi nadhani niishie hapo, na nadhani umepata la kupata, umejifunza la kujifunza kutoka kwenye mahusiano ya mastaa wetu. So kumekuwa na dhahania kwamba mastaa hawakai kwenye mahusiano, lakini hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Mashabiki mlisema mastaa hawakai kwenye mahusiano, hapa ni wapi? Tukutane tena next time. Bye bye.